Kwa sasa ni Feisal kujiunga na Azam FC, matajiri wa Chamazi. Wote tunajua uwezo wa Feisal. Bila shaka Azam kwa vyovyote vile watakuwa wamelamba dume kama habari hizi zitakuwa ni za kweli. Ukisikia usajili wa kimafia, basi huu nao ni miongoni. Hapa ndipo kinaweza kuwa kianzio cha ushindani wa kweli kati ya Yanga na Azam. Usajili huu kwa Azam bila shaka ndio mkubwa zaidi kwa misimu mitano mfululizo hadi sasa. Hii ni zaidi ya story. Na SoccerData kazi yetu ni kupa vitu vya kiufundi. Kwanza kupitia uchambuzi huu nitakwambia, je, Feisal kwa nafasi atachukua nafasi ya nani? Nitakwambia bato ya namba itakavyokuwa. Je, huu ni usajili sahihi kwa mchezaji na klabu? Nitakwambia pia. Kule Yanga nitakwambia, je, pengo la Feisal linazibika kwa kusajili mchezaji mwingine au kwa wale waliopo? Usije kusahau, mezani kwangu nina vitu viwili vikuu ambavyo vimechangia kwa kiasi kikubwa hadi kuondoka kwa Feisal Yanga. Kama ni mgeni hapa unakosa vitu vingi. Ungana na familia SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Mimi ni Fei, unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Feiches. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Mtu akikuuliza kwa nini Feisal ilikuwa ni rahisi kwake kwenda Azam FC kuliko kuendelea kubaki Yanga, basi majibu ni haya mawili. Kwanza, mshahara. Feisal alikuwa akipokea shilingi za Kitanzania kati ya milioni 3 hadi milioni 3.5 kwa mwezi, ukilinganisha na mchezaji kama Aucho milioni 15 hadi 16 kwa mwezi, Bigrimana milioni 6 hadi 6.5, Yannick Bangala milioni 8 hadi 9 kwa kazi anayoifanya dimbani, lakini pia yale magoli yake anayoifunga Yanga katika dakika za majeruhi. Swali likawa, kwa nini Feisal anapewa mshahara mdogo maradufu mbele ya wengine kama Aucho, Bangala na wengine? Kwa mazingira kama haya ni rahisi sana mchezaji kushawishiwa. Imagine Azam wamlipe milioni 10 kwa mwezi, kisha signing fee milioni 200. Kumbuka, football is the business. Players are there to secure their interest na wala sio mapenzi kwa club. Sababu ya pili ni matumizi yake kiuchezaji. Hivi unajua kuwa eneo zuri kwa Feisal linalomuongeza umaarufu kwa kufunga magoli muhimu ni kucheza kama inside 10 nyuma ya Mayele? Hii humfanya kupata nafasi nyingi za kushuti huku akiwa karibu na lango la mpinzani. Nabi hakuwa akimtumia mara kwa mara katika eneo hili, kitu ambacho kilionyesha kumtia hasira Feisal. Kiufupi, comfortability ya Feisal ilikuwa ni kucheza kama inside 10 na wala sio kama box to box kama ambavyo amekuwa akitumika mbele ya Nabi, huku Aziz Ki akicheza kama inside 10. Kinachotokea hapa ni Feisal kuona hadhi yake ni ndogo mbele ya Aziz Ki. Hivyo kuna wakati mchezaji hutathmini thamani yake. Akishaijua yeye yupo kwenye daraja gani, ndiyo mambo kama haya hutokea. Kiufupi, Yanga walishindwa kujua mapema thamani ya Feisal na japo kumlipa kwa kadri ya daraja lake. Jiulize, Yanga walishindwa nini kumuongezea mkataba kipindi kile wanaongezea kina Zawadi Mauya, Juma Shabani, Yannick Bangala na Fiston Mayele? Pesa inapiga kelele nzito kuliko mdomo. Sababu ya tatu na ya mwisho kama nyongeza ni aina ya mkataba aliokuwa nao pale Yanga. Mkataba uliruhusu kuvunjwa kwa masharti nafuu ambayo angeweza kuafford kirahisi. Fuatilia mkataba wa Vipers na Manzoki. Very tight. Hivyo ndivyo mkataba inavyolinda maslahi ya klabu, lakini inaruhusu tathmini ya mchezaji kila baada ya kipindi fulani ili kama kuna adjustment ya malipo ifanyike haraka. Hizi ndizo sababu kuu tatu. Sawa, Feitoto kaenda Azam. Je, Azam itakuwaje? Feisal kiasili ni kiungo wa ulinzi, lakini kutokana na sifa alizonazo na uwezo wake kiujumla, kunawafanya makocha wengi kujaribu kumtumia katika nafasi mbalimbali kutokana na uhitaji. Mwanzoni alipotua Yanga alicheza kama kiungo wa ulinzi, kisha baadaye alicheza kama box to box akialternate na Mkongo Papy Tshishimbi na baadaye Tonombe Mukoko. Makocha wote waliopita walishia kumtumia Feisal kama box to box kutoka kuwa holding midfielder. Ujio wa Nabi umeleta mabadiliko sana. Nabi aliona ndani ya Feisal kuna vitu vikuu vinne. Kwanza ni uwezo wake wa kupiga pasi, pili kufika maeneo mengi zaidi hasa katika eneo la katikati ya uwanja, na tatu ni utukutu wake Kiulinzi, na mwisho Feisal anajua kupiga mashuti mwana ukome. Sifa zingine zote za Feisal zilipatikana kwa wengine kama Yannick Bangala na Khalid Aucho, lakini hii ya mashuti ndiyo hakuna wenye sifa hiyo. Nabi aliona ni bora kuitumia sifa hiyo ya kipekee kuifanya Yanga kuwa hatari zaidi. Hapo ndipo akaamua kumsogeza juu zaidi na kuwa nyuma ya mshambuliaji wa mwisho. Kusogezwa juu kwa Feisal kumewapa faida Yanga. Thunderstorm za Feisal ndizo ziliwavusha Yanga fainali ya Azam baada ya goli beauty beauty kule Mwanza. Lakini pia magoli yake mawili yaliyomshinda kipa Ahmada wa Azam yaliipa Yanga sare ya 2-2. Kiufupi, nuru ya Feisal dimbani ni kucheza kama inside 10, kiungo anayening'inia nyuma ya mshambuliaji.
Twende kule Azam.
Katika mfumo wa 4-3-3, Azam huanza na mawinga wawili, mara nyingi Kipre Junior na Ayubu Lyanga, kisha juu kuanza na mshambuliaji mmoja. Katikati Azam huanza na viungo watatu kama ilivyo kawaida, double pivot ya Isandala na Sospeter Bajana au Kenneth Mguna, kisha juu yao kuna mmoja kati ya James Akaminko, Tape Edinho, Cleophas Mkandala, Yahaya Zaid na Ismail Aziz. Hawa watano ndio watakaenda kumchallenge Feisal. Kumbuka kati ya hao mwenye namba ya kudumu ni mmoja tu,
James Akaminko.
Lakini pia Tape Edinho naye ni fundi kweli kweli. Hivyo kutaja upinzani wa Feisal ndani ya Azam utagusa zaidi wawili hapa.
Je, wana utofauti gani na Feisal?
Feisal anajua kutawala mpira, kupiga pasi na vingine, ambapo kipima kwa kina utaona James Akaminko ni mashine ya kazi zaidi, lakini Feitoto anachompita ni kiu ya kupiga mashuti, huku Akaminko ana kiu ya kusambaza mali na kuteka dimba kwa kutumia nguvu na akili. Hivyo wawili hawa wana sifa zinazotofautiana, lakini zote ni muhimu kwenye kikosi. Tape Edinho yeye ni mzuri zaidi akiwa na mali. Acceleration yake ni kubwa mno kushinda Feisal na Akaminko. Hivyo huyu naye ana sanaa ya utawala wa mpira miguuni mwake.
Je, watatumika wote?
Inawezekana kabisa kutumika wote, ukizingatia Edinho ni fundi wa kuaccelerate hasa kutoka katikati kwenda pembeni. Hivyo akianzishwa pembeni na kucheza kama nusu winga anaweza kufanya jambo. Kisha Feitoto na Akaminko wakabaki juu kama double central midfielders, nyuma ya viungo wawili wa ulinzi na mfumo kuwa 4-2-3-1. Mfumo huu ni mzuri, lakini timu itakosa balance katika maeneo ya pembeni wakati wa kujilinda na kushambulia kwa sababu ya asili ya watatu hawa. Mabeki wa pembeni watalazimika kupanda kushambulia, kitu ambacho ni hatari zaidi kama timu ikiwa katika mfumo wa 2-2-5-1. Hapa itategemea zaidi mikimbio ya viungo wawili kufanya diagonal runs na kushuka chini kuziba mapengo ya fullback. Hivyo katika mfumo salama kwa Azam utakuwa ni 4-1-4-1, kwa maana Akaminko, Edinho na Feisal, kisha kuungana na winga mmoja kati ya Kipre Junior au Lyanga, huku mmoja kati ya Feisal na Akaminko inabidi atumike kama box to box, au watakuwa wana alternate, mmoja akipanda mwingine atashuka. Ukiachana na mfumo huu, mfumo mwingine ni 4-2-3-1 ya kuanza na winga mmoja kisha Feisal na Akaminko katikati baada ya mshambuliaji. Huu ndio mfumo ulio balance zaidi na naamini utakaotumika zaidi. Kiujumla, kwa vyovyote vile namba Feisal pale Azam ipo wazi. Makocha wanaweza kuswitch kwa kadri wawezavyo ili mradi namba yake iwepo. Utamwachaje nje mchezaji aliyeaminiwa na timu kama Yanga kucheza mechi 15 kati ya 17 na kutumia dakika 1114, akafunga mara 6, akatoa pasi za mwisho 2, lakini kubwa zaidi alishawahi kufunga goli 2 peke yake?
Haiwezekani. Je, usajili huu ni mzuri kwa mchezaji?
Exactly, yes. Tena katika namna kuu mbili. Kwanza, Feisal ataongeza mshahara wake almost mara tatu yaliyokuwa akilipwa Yanga. Wote tunajua mpira ni masilahi, Hivyo ni sehemu sahihi kwake kuona anaongeza kipato chake, na hii ni ndoto ya kila mchezaji.
biashara.
Pili, Azam ni kama geti la kwenda nje. Hivi unajua kuwa Simba na Yanga ni klabu kongwe nchini, lakini hazina tendency ya kuachia wachezaji wao bora kwenye kusakata kabumbu Ulaya? Yes, takwimu zinagoma. Hii ni tofauti na Azam. Azam hawana makuu, wanataka riziki ndogo ndogo, lakini wanaangalia pia faida ya nchi na mchezaji. Azam wanaamini Farid akienda Hispania fikra yake itakomazwa na exposure. Hivyo hili nalo ni muhimu kwa Feisal. Najua ni maamuzi magumu. Feisal ataenda Azam na mwangalia Mwigulu Nchemba anayependa kumuita mwanangu Hersi Manara, na waona wanavyosonya. Kuna mwingine anaomba hii iwe ndoto isiwe kweli.
Je, pengo lake Yanga litazibwaje? Uchambuzi utakuja muda mchache baada ya Fei kutangazwa rasmi anaondoka Yanga, na isipotangazwa ujue hakuna uchambuzi. Haya, isapoti SoccerData leo kwa uchambuzi na madini ya kutosha. Niambie, ukikutana na Feisal Feitoto Zanzibar Finest sasa hivi, neno gani la msingi utamwambia? Hadi wakati mwingine, kwa heri.